Yaani kwenye haya maisha mtu wa karibu ndo mtu wa kwanza ambaye haamini kitu ambacho unakifanya kina faida gani, kina maana gani baadaye. Hicho ni kitu ambacho tunataka tukijue, kwa sababu watu wa karibu mara nyingi ni watu wa kukatisha watu tamaa na kuona kama wewe hakuna sehemu ambayo utafikia, hakuna sehemu ambayo utafika. Tunatakiwa tuwe na mitazamo tofauti, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana kitu ndani yake, ana kitu ndani ya moyo wake, yani ana vision ama ana maono ndani yake. So kama unataka kuwa mtu fulani, inabidi uwe tofauti na mtu fulani. Sasa pale unapoanza kuwa tofauti na mtu fulani, basi wale watu waliokuzoea wanatamani kukuona ukifanya vitu ambavyo pia wamevizoea kwako. So ukianza kuwa tofauti na vitu ambavyo unavifanya juu yao, ndo pale sasa wanaanza kukuona utofika mbali. Sasa ni kukatisha tamaa. Lakini kila mtu ana kitu ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana kitu ambacho anaweza kujiendeleza, achilia ya kusoma. Unajua kila mtu mimi naamini hapa duniani haja kuteseka. So hiyo ni kuteseka, utateseka kwa muda, kwa sababu hauwezi kwanza utafanya kitu ambacho wewe pia unatakiwa ujue kama una nguvu gani kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Pia unatakiwa uwe na maamuzi. Kama unaona kuna kitu unaweza kukifanya kwa urahisi, itabidi ukifanye, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama wewe haujaanza. Na mara nyingi sana inatakiwa wewe mwenyewe uonyeshe juhudi ya kitu ambacho wewe unakihitaji kukifanya, ili pia Mwenyezi Mungu akitilie baraka. Hauwezi kusema wewe utaenda sehemu na hujaandaa hata nauli ya kwenda hiyo sehemu. Sasa wewe unategemea miujiza gani? Hakuna mtu atakuja atakurusha atakwambia turuke tuondoke, hakuna. So ukianza kuwa na kufuatilia ndoto zako, kuna mambo mengi sana yatakukatisha tamaa. Watu watakuona wewe kama vile umechanganyikiwa, ueleweki. Lakini inabidi udumu na kile ambacho wewe unakielewa mwenyewe na kile ambacho wewe unakiamini. Kama ipo siku utakuja kufanya kitu fulani mbele za watu fulani. Lakini kuna watu wa kusikiliza na kuna watu ambao hawafai kusikiliza. Ingawa wote unatakiwa kuwasikiliza, lakini utakavyovichukua, ujaribu kuchukua vitu ambavyo vina faida, vitu ambavyo vina maana, kwa sababu kila mtu ana vile anakuona, anakuchukulia. So mwingine anataka kukupa ushauri ndani ya kitu ambacho unakifanya, kama jaribu kuendeleza kitu fulani, kitu hiki na hiki, ili mradi ufikie sehemu fulani. Na kuna mwingine anaweza kukwambia usifanye hivi, hebu badilisha hivi. Sasa vile anavyokuambia badilisha, maono yako wewe hayako kule unako anakukwambia badilisha. Wewe una kitu ambacho tayari unakiamini. So unatakiwa ufanye kile ambacho wewe unakiona ni sawa, kile ambacho wewe unakiona hiki kinaweza kikanifanikisha na kikafanikisha na watu wengine pia, kwa sababu unapofanikiwa itabidi wewe pia ufanikishe watu wengine, ili mafanikio yako yawe na baraka zaidi na uweze kuwa na thamani zaidi. Unajua kila kitu ni watu, na bila watu hauwezi kufika sehemu yoyote ile. So hawa watu wako aina mbili. Sasa kuna wanaokukubali na wasiokukubali. Watu wanaokukubali hata kama ni wachache sana, lakini ni watu wa maana sana kwako. Na tunadili na watu ambao tunawapenda kwa kuacha watu ambao wanatupenda. So hapo unashindwa kuelewa, watu ambao wanatupenda ndio watu ambao wakupewa nafasi zaidi, kwa sababu mtu anakupenda haijalishi ni jinsia gani. Mtu anayekupenda kuwa karibu na wewe, yani ni mtu ambaye hawezi kuwa mnafiki kwako. Lakini mtu unayempenda anaweza kuwa mnafiki kwako, kwa sababu yeye anaona tayari unampenda, anaweza kukudanganya kwa chochote, yani kukwambia vyovyote vile, ili mradi wewe usijue tofauti yake ni ipi. Lakini mtu anayekupenda anaweza kufanya kitu chochote kile, hata kama kuna ubaya labda unataka kutendewa.
Inabidi afanye njia yoyote ile ili kufikishia taarifa ili uwe na kujihadhari zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini.